Ramadhani Kichuya imeanza fupi tena, Ndemla anaijaza ndani huku pango golikipa, nafasi ile kwa Simba, wanatangulia Simba hatimaye baada ya kucheza Simba kwa muda mrefu tangu ameingia, anaonekana kwenye kombe la shirikisho na yeye akisafisha nyota yake ya ufungaji. Paul Bukaba Bundala anaitanguliza Simba mapema tu. Kumbuka amechukua hapo nafasi leo hii, chukua nafasi ya Sultani Suleiman Paul Sejewawa. Paul Bundala ipigwa shuti ile na Ndemla, kapangulia na golikipa, kamkuta Paul Bukaba Bundala akakwamisha wavuni, akitendea haki nafasi ile ambayo amepatiwa leo kucheza. Simba goli moja sasa, na Mashujaa FC bado shughuli ni nzito kwao. Kwasi Ndemla, mashuti yake yamekuwa mazito mazito mno, anazinyanyasa zile gloves za magolikipa. Kulbali Zana kaa uzuri beki ule. Mzamiru Yasin apoteza. Mashujaa ameonyesha ushujaa katika kuzuia, bado tu kufunga, ila kuzuia bado ni Mashujaa, pamoja na kwamba wako nyuma kwa goli moja. Akimbilia sasa Hamisi Shaban. Shaban Hamisi Dudu katika hali ambayo ilionekana pengine kama ni faulu hivi, mwamuzi akaiacha Simba waondoshe, lakini akajikuta wamezembea zembea hivi, na wanaonyesha ushujaa, wanaonyesha ushujaa. Kijana kutoka Mabibo Shabani Hamisi analeta kati. Paul Bukaba haelewi nini kimetokea, wakati Shabani Hamisi Dudu akiendelea kuonesha ukomavu wake. Ilipigwa ndefu kutoka chini kule, akapambana ende nayo, akaanza kukimbia bendera ikiwa chini. Bukaba akabaki nayo, akadondoka, akawahi yeye kuamka na tayari alishatoka Deogratias Bonaventure Munishi. Bukoba akiomba chochote kitu kwamba hajamgusa, lakini hilo halikusaidia kwake. 1-1 uwanja wa Taifa, asubuhi kweli kweli kwenye kipindi cha pili. Na hata kama ingekuwa mchana basi ingekuwa bado dakika nyingi kufikia ugali, yani saa 7 ingekuwa bado. Sasa kabumbu hapa lazima lisukumizwe. Bila shaka Simba hawatakubali kiwakute kilichowakuta Chamazi mwaka jana. Hawatakubali waende moja moja mpaka mikojo ya penalty, maana haina mwenyewe. Kuna kama college hapa, kuna college ya kaka Mashujaa na Warrior. Kibirizi kibirizi huko kuna Chigoma. Haya, peleka mbele Mohamed Haji, nafasi ile. Haya, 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 wanaitwa Mashujaa, kwa Kiingereza wanaitwa Warriors, wanamilikiwa na taasisi ile ile kama ya Green Warriors. Wakati huu wanatumia lugha ya Kiswahili na wakitokea Kigoma wanaitwa Mashujaa. Magoli mawili kwa Mashujaa Football Club kutoka Kigoma. Penyeza pasi ile kwa Mohamed Haji Hamisi akiwa peke yake, akaingia nayo ndani akaimalizia na kuweka mpira ule kovuni. Jeremia Josephat, goli mbili kwa Mashujaa, magoli mawili kwa Mashujaa. Linaanzishwa tena mbungi katikati. Juko natoa 1-2 maridadi, anafanya nini? Mo nawekwa chini, wanapata foul Simba.
David Bryson David akipata kadi ya njano, ameonyeshwa sio mbali, ameshambulia kwa muda mrefu Simba, huenda wakatumia vyema nafasi hii, sababu mashambulizi yamekuwa mengi, wakathibitisha ule msemo wa Waswahili. Yuko pale Chama, yuko Kichuya, yuko Kotei. Chama cheza golikipa, narudi nafasi, anasawazisha Simba. Simba wanasawazisha wakati yuko chini Paul Bukaba. Simba wanasawazisha na kutimiza ule msemo, panapolimwa mpunga panapolimwa ngano ndo kwenye makazi ya ndege. Pembeni huku Hamis Haji nakutana na Munda ile Andrew Joseph alikuwa anataka kujaribu, anaonyesha ubavu pale Luka, napiga chini Lego. Haya haya, wanatumia Kiswahili tu kujiita mashujaa, wangetumia Kiingereza wangejiita Warriors. Yale yale, goli la tatu kwa Mashujaa Football Club kutoka Kigoma, dakika za jioni jioni, usiku kabisa, kiza kimeingia, kuku wote wako bandani. Ehe, ilipigwa ile chini chini, alitegemea shuti limepunguzwa kasi, lakini kasi ilikuwa ni ile ile. Kuna wadudu wanaitwa panzi, wengine wanaitwa balale pale, sijui ana dakika ipi ile. Haya, mpira na maajabu yake, mpira na maajabu yake. Hawafanyi vizuri ligi daraja la kwanza, huku wanataka kumsimamisha mtu mzima. Mpira bado hujamalizika, wanasema wanataka kumsimamisha, lakini bado kabumbu linaendelea.